Shetani ameishika hii dunia, mimi mpaka naogopa. Mnafahamu tamthilia? Sehemu kubwa ya tamthilia inazungumzia nini? Mapenzi. Na ukitoka hapo unataka yale mapenzi ya tamthilia yatokee wapi? Kwako. Wale wanaigiza. Mwanaume aligombana na mwanamke, yule mwanamke akakasirika, akakimbilia baharini, akawa anaangalia bahari. Ghafla yule kijana wa kiume akatokea nyuma yake, akamkumbatia. Eti na wewe umegombana na wakwako, mimi nakwambia unakimbia baharini. Unasahau ile ni nini? Hebu tusiishi kwenye assumption. Trust me, tuishi kwenye real life. Hebu kuanzia leo usiishi kwenye maigizo, ishi kwenye maisha hasi. Eti leo mtu kaona mtu sijui kwenye hizo tamthilia amelia, amepewa leso, naye yuko mbele ya mchumba wake. Kidume kimekazana, pole. Ndo unipi leso. Kisa umeona kwenye nini? Mi niombe, hebu anza kuishi maisha halisi. Mwanaume anza kujitathmini mwenyewe, tengeneza mahusiano yako na Mungu, jiwekee limiti. Unapojiengage kwenye mahusiano, mfanye yule mwanamke hata awe proud na wewe. Mfanye yule mwanamke aone amepata bahati. Mfanye yule mwanamke aone wewe ni dhahabu. Lakini leo ndani ya kanisa kijana wa kiume na kijana wa kike wanalala wote, na asubuhi wako hapa, na mmoja ni muimbishaji yuko hapa mbele, piga banda, na jana hajalala kwao, alafu kako hapa mbele, na huyo aliyelala naye hapa kanisani anamwambia mwenzie ili akujue. Utakuta anamkanyaga. Wale wanakuwa yeye kushoto, wa kwanza, wa pili, wa tatu, kwisha. Wewe mwenyewe uko hapa, Yesu ameniokoa. Jamaa anaambia wa kwanza, wa pili, wangapi? Kwisha. Hivi unafikiri mtoto wa kike hiyo ni fahari kwako? Ni disrespect.